Bado tukisalia kwenye maswala ya wakulima, mamia ya wakulima kutoka kiwanda cha chai cha Kiamokama huko Kisii wameelezea kusikitishwa kwao na usimamizi wa eneo hilo kufuatia kupungua kwa mapato kutokana na shughuli ya kiuchumi iliyokuwa ikileta faida kubwa katika eneo hilo. Wakulima hao wenye hasira walitoa makataa ya wiki 2 kwa wasimamizi wa kiwanda hicho kushughulikia madai ya rushwa, ustawi wa wakulima na kukomesha unyanyasaji wa mara kwa mara na baadhi ya usimamizi. Aidha, walitoa wito kwa maafisa wa mamlaka ya maendeleo ya majani chai kutoka makao makuu ya humu nchini kuangalia masuala yaliyosababisha faida ya chai ya shilingi 20 kwa kilo ikilinganishwa na mikoa mingine.
Naongozwa na President wetu William Ruto under Minister for Agriculture. Lakini nashangaa kila mwaka Gusiiland tunakulia pesa chini.
Tunachuna chai yenyewe, tunaambiwa chai ni matawi mbili na roho yake, na tunachuna hivyo tunaleta, na wengine hivyo hivyo, sehemu zingine wanachuna hivyo hivyo wanaleta, lakini sisi tunapewa shilingi 20, wengine wanapewa 40s. Chenye kinafanya sisi tunapewa chini hatuelewi ni nini. Juu factory ni factory, na kuuza chai ni kuuza chai, na majani ni yale yale.
Tulikuwa tunatamani hata huu mwaka tunapewa chini kabisa ni 40, lakini 20. Na hapa kwetu ndio iko chai, na hapa kwetu ndio chai nzuri.
Wakati visa vya magonjwa